Wanaharakati TV.
Kama ilivyoada na desturi yetu, Wanaharakati TV kukuletea matukio mbalimbali yanayotokea Tanzania lakini pia na nje ya Tanzania. Jina langu ni Emi Mwaipopo na hii ni Wanaharakati TV Updates. Tasnia ya filamu iligubikwa na machozi baada ya msanii Eric Kisauti kufariki mapema hii leo asubuhi. Wanaharakati TV ikazungumza na Tin White ambaye ni msanii ambaye ameeleza mara ya mwisho kuzungumza na marehemu Eric ilikuwa ni siku ya jana. Hapa anatupa nini kinaendelea kwenye msiba wa Eric, ambapo pia amezungumzia masuala ya kusafirisha mwili huo kuelekea jijini Mwanza, huku zoezi kubwa ambalo linaendelea kwa muda huu ni zoezi la michango kuusafirisha mwili wa Eric. Tunamsikiliza hapa Tin White anazungumza kuhusiana na msiba huo.
Mimi jina langu naitwa Martin White, almaarufu Tin White.
Mm.
Kwa hiyo ndio nasimamia shughuli nzima ya jamaa kusafirishwa kwa ajili ya kwenda kwao Mwanza, kwenda kumpumzisha katika nyumba yake ya milele, na mipango jinsi ilivyo inatakiwa michango zaidi, kwa sababu Mwanza sio karibu.
Mm. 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 Sawa.
Kwa hiyo kesho saa 8 nafikiri ndio safari itaanza.
Mm. Lakini kaka Tin White alikuwa anasumbuliwa na nini Eric?
Eric alianza kuumwa nafikiri kama mwezi mmoja uliopita. Tumejaribu kupambana pambana na dakika ya mwisho tulienda kuchukua vipimo pale katika hospitali ya Ocean Road.
Hospitali Ocean Road.
Ocean Road, yep. Akaambiwa arudi tena tarehe 22 kwa ajili ya majibu na kuanza matibabu, lakini tarehe 22 hatujafika mwezi, ndio kuamkia jana, kuamkia leo mwenzetu ametutoka.
Mm. Okay. Mm. Mm. Sawa sawa, poleni. Lakini alikuwa akisumbuliwa zaidi na nini Eric?
Wanasema ni hatuna uhakika zaidi, lakini wanasema kulikuwa na kansa kama ya damu,
Mm.
sijui naelewa, sababu dakika za mwisho alianza kuvimba.
Sawa, naelewa.
Jana sisi tulikaa nyumbani kwa sababu yeye yupo alipo Kibaha huku,
Mm. Mm.
tuna chati naye anatutumia video, na wanangu, unaona hivi naumia, lakini no sweat tu, mimi nitapona, kwa tuko pamoja na wewe.
Mm. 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 Mm.
Akawa anaongea na Yoso kameramani wetu, kwa sababu kesho tukija tutakuchukua leo sasa tukupeleke hospitali wakakuangalia zaidi kwa nini unavimba, lakini ndo leo yake imekuwa hivi.
Mm. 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 Oh, lakini pia wewe mara ya mwisho kuwasiliana na marehemu ilikuwa ni lini?
Ni jana usiku saa 5.
Oh, okay. Oh, yes. Sawa sawa. Kwa hiyo mmefikia wapi kwenye swala la michango mpaka sasa kwa ajili ya kusafiri kwenda Mwanza? Swala la michango mmefikia wapi mpaka sasa kwa ajili ya kumsafirisha kwenda Mwanza mwili wake?
Swala la michango limekuwa tiatia maji sana, kwa sababu sidhani ni nini yani, lakini tunajitahidi hivyo hivyo, tumeweka namba kwa ajili ya kuchangisha, tunaendelea kusubiria watu watume.
Mm. Mm.
Nafikiri kwa sababu leo sidhani kesho itakuwaje, lakini tunategemea sana michango, kwa sababu kama unavyojua tasnia yetu sasa hivi jinsi inavyoenda, kupata milioni 5 kwa ghafla ghafla kumfikisha mwenzetu sio masiara,
Mm. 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 Lakini pia tunafahamu kwamba Eric alikuwa akiishi Mwanza, huku Dar es Salaam alikuja kwa ajili ya matatizo au alikuwa akiishi pia huku Dar?
unaelewa? Eriki kwao ni Mwanza, lakini alikuja kutafuta maisha muda mrefu.
Mm.
Movie nyingi tunacheza naye tukiwa huku huku Dar.
Mm.
Nafikiri Watanzania wengi wanaona hiyo biashara.
Okay.
Kwa hata dakika za mwisho hizi alifungua akaunti yake ya YouTube channel, akawa na posti posti vitu vyake na nini, tulikuwa tunamsaidia kupostia postia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hayo malazi akaanzia hapa hapa akiwa Dar, na unajua huko amekuja kutafuta maisha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndugu yake mmoja alikopo hapa ni mtoto wa dada yake ambaye anakaa hapa Kibaha. Kwa hiyo baada ya kwanza kuugua alikuwa anakaa na kameramani wetu ambaye anaitwa Yoso Mashoti.
Mm. Mm. Mm.
Mambo yalipozidi zaidi, Yoso anatakiwa survive, aendelee na maisha na familia, ndio ikabidi aletwe kwa mtoto wa dada yake hapo, lakini bado kukawa kuna communication kwamba anaendeleaje, unafanyaje, kesho anatakiwa apelekwe hospitali, watu wanampata, wanapelekwa hivyo mpaka kumkuta mauti hiyo jana.
Mm. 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 Sawa sawa. Lakini Eric ameacha mtoto na mke au?
Ya, tunajua ana mke mmoja na mtoto wake yupo Mwanza.
Okay, kwa mtu akitaka kusapoti kumchangia kusafirisha mwili wa Eric anachangia kwa namba zipi?
Anachangia kwa namba ya 0782 281 249 ambayo ni namba yangu mimi.
Mm. Okay, asante sana Tin White.
Asante, nashukuru sana.
Okay.
Wanaharakati TV.